Hii ni Azam News, karibuni katika taarifa yetu ya habari, ukiwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Sasa wamepiga hodi CCM, tumewafungulia.
CCM yawapitisha wagombea ubunge waliohamia kutoka CHADEMA kugombea Ukonga na Monduli.
Tathmini halisi ndio tunakutana kesho baada ya kupokea taarifa zote za kutoka kwenye maeneo yaliyokuwa na uchaguzi.
Kamati kuu ya CHADEMA kuketi kesho, ajenda kubwa kutathmini ni tathmini ya uchaguzi uliofanyika.
Simbuzi vya DSTV, vya Azam, vya Zuku, jamani, si kweli kwamba vimezuiwa.
Serikali yaendelea kufafanua kuhusu kutolewa kwa chaneli za ndani kwenye visimbuzi vya malipo. Naam, kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM imewateua wagombea watatu wa uchaguzi mdogo wa ubunge kwenye majimbo ya Monduli, Ukonga na Korogwe mjini. NEC imewateua Julius Laizer kugombea jimbo la Monduli, Mwita Waitara atagombea jimbo la Ukonga, ambapo hao wote walihamia kutoka CHADEMA na kujiunga na CCM, wakati mgombea wa jimbo la Korogwe vijijini atakuwa Timotheo Mnzava. Mapema mwenyekiti wa taifa wa CCM Dr. John Magufuli amevunja ukimya na kusema wapinzani wanaorejea kwenye chama hicho ni wale ambao wamefanyiwa figisu walipokuwa kwenye vyama vyao. Nurdin Selemani anayo zaidi.
Uchaguzi wa majimbo haya matatu kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC unataraji kufanyika Septemba 16, ambapo tayari CCM pekee ndio imeweka hadharani silaha zake kwenye kinyang'anyiro hicho. CCM imeamua kuwarejesha waliokuwa wabunge katika majimbo ya Monduli na Ukonga ili wagombee kama ilivyokuwa kwenye majimbo ya Kinondoni na Siha. Wakati majina ya wagombea hao yakiwa hadharani, tayari mwenyekiti wa taifa wa CCM Dr. Magufuli akiwa kwenye mkutano wa NEC amesema wapinzani wanarejea kwenye chama hicho kutokana na kufanyiwa figisu katika vyama vyao.
Wapo watu ambao wako kwenye vyama vingine walienda huko kwa sababu ya figisu na fitina ambazo walifaniziwa walipokuwa CCM. Wameenda kule wamekutana na figisu na fitina nyingi zaidi kuliko walizofaniziwa huko, na wakakuta huku tumejirekebisha, kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kujisahihisha. Lakini hata kwenye maandiko wanasema njooni kwangu wote msumbuao na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo wanaopata mizigo huko waje CCM tuwapumzishe na mizigo yao, kwa sababu mizigo imewalemewa kuwa sasa tuwaache tu waje huku wapumzike.
Dr. Magufuli hakuishia hapo, bali akabainisha kwamba chama hicho kinawapokea wapinzani ambao ni wasafi.
CCM inateua waliosafishika. Uking'ang'ania kusafisha ambaye hajasafishwa mtachafuka. Na ndani ya wenyekiti wangu na ndani ya chombo hiki cha Central Committee tunataka tusimamie kanuni na taratibu za chama chetu.
Chama cha Mapinduzi CCM katika siku za hivi karibuni kimekuwa kikipokea wanachama wengi kutoka upinzani, wakiwemo wabunge na madiwani ambao wanakiri kufanya hivyo kutokana na kupendezwa na utendaji wa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Dr. Magufuli.
Naam, wakati huo huo, kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA inatarajiwa kukutana kesho. Pamoja na mambo mengine, itatathmini uchaguzi mdogo zilizofanyika mwishoni mwa wiki pamoja na kupanga mikakati ya uchaguzi mdogo ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Mwandishi wetu Nurdin Selemani alizungumza na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji.
Sisi kama chama tumeonyesha kwanza uwezo wetu na kukubalika kwetu kwa wananchi, lakini tathmini halisi ndio tunakutana kesho baada ya kupokea taarifa zote za kutoka kwenye maeneo yaliyokuwa na uchaguzi na kupata kila kitu ambacho tulikisikia sasa kwa kina, ambapo kesho tutakaa kikao na kutafakari ni jinsi gani uchaguzi umekwenda na sisi katika ushiriki wetu ni wapi tulijikwaa na ni wapi tulikuwa imara zaidi katika kuhakikisha kwamba ajenda tunazozibeba zinafika kwa wananchi na zinapata uungwaji mkono mkubwa.
Chaguzi za kwanza kabisa za madiwani mliwahi kugomea ama kususia, lakini baada ya hapo mkarejea tena katika chaguzi nyingine. Tunaelekea katika chaguzi zifuatazo ambazo ikiwemo majimbo matatu na kata kadhaa. Mtakwenda tena vitani ama mtaamua tena kuweka silaha chini?
Huo utakuwa ni uamuzi wa kesho kwenye kikao, lakini kimsingi kila kitu kinachofanywa na chama cha siasa huwa sio ajali, huwa ni mipango, ni mikakati na huwa ni utaratibu wa kupeleka ujumbe fulani kwa sauti kubwa zaidi katika jamii ili uweze kufika. Tutatafakari na kuona ni jinsi gani tutaingia kwenye hizi chaguzi na ujumbe gani tutaufikisha katika jamii. Kwa hiyo hii ni shughuli ambayo tunaifanya kesho, kuanzia kesho asubuhi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia wepesi tutamaliza mapema.
Naam, ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji alipozungumza na Nurdin Selemani. Serikali leo imeendelea kutoa maelezo ya ufafanuzi kuhusu hatua zilizosababisha kampuni tatu za urushaji wa matangazo ya vipindi vya televisheni kusitisha kuonesha chaneli za nyumbani. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema makampuni ya DSTV, Azam na Zuku yalikuwa yakirusha chaneli hizo ikiwa ni pamoja na ITV, Star TV, Clouds TV, Channel 10 na nyinginezo kinyume cha idhini ya leseni zao. Amesema kwa muda mrefu makampuni hayo yalipinga hadi mahakamani shuruti hilo la TCRA kuwataka watekeleze sheria iliyopo hadi wakati huu wa sasa.
Uamuzi wa mamlaka ya mawasiliano kuzitaka Azam sasa DSTV, Zuku kwamba jamani, hebu ondoeni chaneli hizi za bure, kwa kweli ni uamuzi ambao umezingatia sheria na unaoendana na leseni zao hao watatu niliowataja. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba visimbuzi vya DSTV, vya Azam, vya Zuku, jamani, si kweli kwamba vimezuiwa, bado vinaendelea na vitaendelea. Tulichofanya sisi ni kwamba ondoa vile ulivyoingiza humo ndani ambavyo leseni yako hairuhusu, basi ndio hicho kilichofanyika, ondoa, na wameondoa. Naomba sasa ni washukuru sana Azam pamoja na kuna wengine ambao wamekubali kutoa sasa. MultiChoice no, wametoa hizo FTAs pamoja na nafikiri na Zuku na wametoa, wameondoa. Na wapongeza sana kwa kuamua sasa kufuata sheria. Na nilikuwa pengine nitumie nafasi hii mbali na kuzipongeza, lakini sasa hivi kuwataka TCRA sasa watoe mwongozo. Watoe mwongozo nini kifanyike kama hao wenzetu ambao waliamua wenyewe kuchukua leseni ambayo inawaruhusu kurusha matangazo ya kulipia, wana hamu pia huku, wana hamu huku, basi wapewe utaratibu gani wa kufuatwa kwa kuzingatia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Tuelekee Uganda ambako saa chache kabla ya uchaguzi wa marudio mjini Arua, Hali ya wasiwasi inaendelea kuukumba mji huo. Mashambulio dhidi ya msafara wa magari ya Rais Museveni na mauaji ya dereva wa mbunge Robert Kyagulanyi yamevuruga mji. Kwa sasa mji umegawanywa na ushindani mkali kati ya wafuasi wa vyama tofauti kujaza nafasi ya mbunge Ibrahim Abiriga aliyeuawa kwa kupigwa risasi mwezi Juni. Mwandishi wetu Kasim Kaira ana taarifa ifuatayo.
Gharama nyingine ya uchaguzi wa marudio. Yasini Kauma, dereva wa mbunge Robert Kyagulanyi, auawa kwa kupigwa risasi mjini Arua. Kyagulanyi aweka shutuma ya mauaji haya kwa polisi. Dakika chache kabla, msafari wa magari ya Rais Museveni mwenyewe akiwemo kutoka kampeni yashambuliwa na waandamanaji wanasababisha uharibifu mkubwa kwa moja ya magari rasmi ya rais. Msemaji wake Don Wanyama asema haya yalifanywa na upinzani. Polisi yenyewe inaelezea kilichotokea.
The security situation during the 2 weeks
Hali ya usalama eneo hili kwa wiki tatu za kampeni ilikuwa ya utulivu mpaka jana saa 12:30 ambapo wafuasi wa mgombea mmoja wa upinzani walijimwaga barabarani kisha kushambulia msafara wa rais.
campaigns was generally calm. This peaceful atmosphere continued to prevail until yesterday at around 8, buses violently attacked motorcade at the prison cell Arua Municipality, during which one of the vehicles bearing the presidential coat of arms district was established to have succumbed to a gunshot.
Katika vurugu zilizofuata, gari moja ya rais ilivunjwa kioo. Polisi ilitumia gesi ya kutoa machozi na hata risasi kutuliza hali hiyo. Hatimaye mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Yasin akauawa kwa kupigwa risasi.
Hali hii imetia doa kubwa kwa idara za usalama na hata kuzusha maswali kuhusu usalama wa rais. Athari zake tayari zinaanza kuonekana. Mkuu wa polisi eneo hili ameondolewa na mwingine kuletwa. Bila shaka idadi ya wanajeshi itaongezwa kuhakikisha usalama unadhibitiwa siku ya kura Jumatano. Zaidi ya watu 30 wamekamatwa wakiwemo wabunge wanne. Polisi sasa inasema kwamba baadhi ya watu waliokamatwa walikuwa na silaha. Hiyo itakuwa na tafsiri mpya kabisa katika uchunguzi wa kesi hii ambayo inaendelea. Lakini hapo hapo polisi imetolea wito watu kujitokeza kwa wingi kuja kupiga kura siku ya Jumatano, siku ambayo wengi wamekuwa wanangojea. Lakini baadhi ya wale ambao wanapigiwa kura tayari wametiwa mbaroni. Hii swali ni je, watawezaje kupiga kura wakiwa bado wametiwa mbaroni? Waandishi wa habari nao hawakupona. Mwandishi wa NTV Herbert Ziwa na mpiga picha wake walikamatwa kwa kuripoti yaliyokuwa yakijiri moja kwa moja kufuatia kifo cha Yasin Kauma.
Arua naye nga embeera eriwo naye nga gye babatwala.
Wameachiliwa kwa dhamana kufuatia kelele nyingi, ila ni baada ya kufunguliwa mashtaka ya kusababisha vurugu na kusababisha uharibifu. Waandishi wa habari wa NBS nao walikamatwa na mmoja wao amelazwa hospitali baada ya kuumizwa. Kampeni hizi ni kama shinda ni kushinde kati ya wagombea na vyama. Chama tawala cha NRMO kimepoteza viti mfululizo katika maeneo tofauti, hasa Bugiri, Jinja na Rukungiri. Kampeni ya Arua zimepamba, kwani NRM inataka kubaki na jimbo hili kama fidia kufuatia kifo cha mbunge Ibrahim Abiriga aliyepigwa risasi na watu ambao hawajajulikana. Binusra Tiperu ndiye ameletwa kupeperusha bendera ya chama tawala. Chama kikuu cha upinzani FDC kimegawanyika mara mbili, baadhi ya wabunge wakiunga mkono mgombea huru Kasiano Wadri aliyewahi kuwakilisha jimbo hili hadi mwaka 2016, huku chama rasmi kikimuunga mkono Benson Musema, huku mgombea wengine huru Robert Ejiku naye akiwa na matumaini ya kuwakilisha. Idadi ya wagombea kamili ni 12. Bila shaka wachambuzi wengi wanatazama matokeo yatakuwaje, hasa kufuatia ushawishi mkubwa aliokuja nao msanii na mbunge wa Kyadondo East Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Tangu kushinda uchaguzi kama mgombea huru mapema mwaka huu, ametumia umaarufu wake kushawishi wapiga kura maeneo matatu: Jinja East, Rukungiri na hata manispaa ya Bugiri, na kote mgombea aliyemuunga mkono alishinda kwa hasira ya chama tawala. Wengi wanamuona kama mwenye nia ya kugombea urais uchaguzi ujao, na tayari baadhi ya watu wanamuona kama sura mpya ya upinzani usio na chama. Je, Arua atafanikiwa? Kasim Kaira, Azam News, mjini Kampala.
Namna hii ni Azam News, mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Rais Dr. Shein asema haridhishwi na wanaoitilia fitna Zanzibar. Na je, unawakumbuka mapacha wa Tanzania walioungana kifuani waliopo Saudia kwa matibabu? Tutakujuza hali zao.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Rose.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali hairidhishwi na mwenendo wa baadhi ya watu wanaoitilia fitna Zanzibar isiungwe mkono katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Kauli hiyo ameitoa wakati akizindua jumba la biashara la treni mjini Unguja lililofanyiwa ukarabati, huku akisema kuna watu waliokwamisha kukamilika kwa wakati. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Akizungumza wakati akizindua jumba la biashara la Train lililofanyiwa ukarabati mkubwa kutokana na awali jumba hilo kuwa chakavu, amesema huu si wakati wa kujenga chuki katika masuala ya maendeleo, kwani kila mwananchi anahitaji maendeleo bila kujali itikadi yake ya chama. Dr. Shein akionyesha kukerwa na vitendo hivyo, amesema serikali haiwezi kutekeleza ujenzi wowote katika eneo la Mji Mkongwe ambalo ni urithi wa kimataifa bila kufuata sheria za UNESCO. Hivyo wananchi watambue kuwa serikali haina nia ya kuharibu haiba mji huo ambao ni kivutio kikubwa cha watalii visiwani Zanzibar.
Mambo haya yanafanywa nchini kwenu, wewe mwananchi wa Zanzibar. Fitina za nini? Unamfitini nani? Mie huwezi kunifitini. Serikali huwezi kuifitini. Sisi tunafanya kazi na jumuiya moja, jumuiya ya kimataifa UNESCO, na sisi wanachama Tanzania wanachama Umoja Mataifa, na sisi tumo UNESCO. Wakituambia hamwezi kujenga, wala tutoshindana, tutanyamaza. Mpango wa kujenga hapa tuwapeleka pahali pengine.
Sanjari na hayo, Rais Shein amefahamisha kuwa jengo hilo lilitumika kwa zaidi ya miaka 200, hivyo maamuzi ya serikali kulikarabati ni kuona kwamba wananchi wanafanya biashara katika mazingira mazuri.
Tumelitengeneza jumba la Chawa kwa madhumuni ya kuitunza historia yetu, kwa madhumuni ya kuwapa nafasi wafanya biashara yetu, wafanye nafasi ya biashara pale pahala panapo heshima, waendeleze heshima yao, waendeleze historia yao ya biashara, waendeleze heshima ya Zanzibar katika biashara.
Jumba hilo lenye milango ya maduka 52, mikahawa, sehemu za ofisi pamoja na maeneo ya kupumzikia wananchi limefanya eneo la Darajani kuvutia kibiashara.
Hivi karibuni tutaweka sign mkataba kwa ajili ya ujenzi wa maduka ya kisasa, shopping mall.
Uwekezaji huu wa ukarabati wa jengo la treni ni mkubwa kwa ZSSF na kukamilika kwake unaashiria kuanza kurejesha fedha za wanachama wetu tulizozitumia.
Lakini kwa sasa hivi tunategemea asilimia kubwa ya kuendeleza maisha vizuri, na hali Darajani itazidi kuwa kubwa kutokana na jumba lilivyojengwa, ni jumba zima la eneo la kufanyisha biashara.
Hatimaye ukarabati wa jengo la jumba la treni umekamilika rasmi na sasa wafanyabiashara watapata fursa ya kuendeleza biashara zao kama mwanzo. Miaka nyuma jengo hili lilikuwa haliridhishi kimazingira, lakini kwa sasa linapendeza na serikali imejikita kuhakikisha kwamba eneo la Darajani linakuwa eneo maarufu la kibiashara kama ilivyo sasa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Jopo la madaktari bingwa nchini Saudi Arabia wamesema itawachukua miezi mitatu kabla ya kuamua kuwafanyia upasuaji mapacha kutoka Tanzania, Anisia na Mernes Beatus walioungana kifuani hadi miguuni. Mapacha hao waliozaliwa mkoani Kagera na kisha kuhamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili kabla ya kupelekwa Saudi Arabia ambako waliambatana na madaktari wa hapa nchini ambao wamesharejea. Jamal Hashim amezungumza na balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia Hemedi Mgaza kuhusiana na matibabu ya mapacha hao walioungana.
Toka wasili imepita mwezi mmoja sasa, wako katika uangalizi mzuri katika hospitali ya watoto kubwa mjini Riyadh. Majopo ya madaktari bado wanaendelea kuangalia afya zao, na hapo itakapo timu wakati wa kuwafanyia upasuaji au tiba basi utafanyika. Lakini sasa hivi bado wako kwenye uangalizi wa madaktari wakiangalia afya zao ili hapo baadaye watafanyiwa huo takriban inaweza ikachukua miezi mitatu toka huo uangalizi unavyoendelea kufanyika.
Kwa hivyo itachukua miezi 3 kuangaliwa na baadaye baada ya miezi 3 ndio tutafanya operation.
Kufanyia operation na baada ya hapo basi wataendelea na uangalizi na matibabu. Tunaomba Mungu kwamba matibabu hayo au upasuaji huo uende vizuri na wakitenganishwa watenganishwe vizuri na Afya zao ziendelee vizuri. Na madaktari hawa ni wana uzoefu mkubwa wa kufanya kutenganisha watoto kama hawa. Mfano miaka kadhaa ya nyuma kuna watoto walioungana kutoka nchi mbalimbali kama 32 hivi wametenganishwa vizuri na wanaendelea na afya zao vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba na hawa wanaotoka Tanzania nao watafanikiwa na afya zao zitarudi kwenye mstari.
Na kwa nini labda waliamua kujipa miezi hiyo mitatu ili kuhakikisha kwamba wanafanya huo upasuaji?
Hii inategemea na taratibu za afya. Nasema lazima waangaliwe kwanza uzito wao, waangaliwe afya zao. Kuna masuala mengi ya kitaalamu ambayo yanahusiana na labda masuala ya mapigo ya moyo na mwenendo wa damu na kadhalika. Kwa hiyo huo muda ndio wenyewe kwa mujibu wa maelezo yao wanatoa kwa kujiridhisha. Muda ukishatimia basi wanasema wameliwekea miezi mitatu, lakini wanaendelea vizuri, wako kwenye hospitali chini ya uangalizi mzuri, vile vile kwa kushirikiana nao madaktari, daktari anatoka Tanzania na muuguzi.
Balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia Hemedi Mgaza alipozungumza na mwenzetu Jamal Hashim. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imewataka wadau wote wa elimu kuhakikisha wanatumia muda mchache uliobaki kukamilisha hatua zote za udahili kabla ya kufungwa kwa dirisha awamu ya kwanza kesho baada ya kufunguliwa tangu Julai 20. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Profesa Charles Kihamba amesema kwamba udahili umewekwa katika awamu tatu, ikiwa ni pamoja na kundi la wanafunzi wa kidato cha sita, kundi la wenye sifa linganifu pamoja na wale wenye vyeti kutoka vyuo vya nje. Katibu mtendaji wa TCU amesema utaratibu ni kwamba kila mwanafunzi anapaswa kutuma maombi moja kwa moja katika chuo anachopenda kusoma, wala si TCU, na haihusiki kuwachagulia wanafunzi chuo au masomo ya kusoma.
Tume ya Vyuo Vikuu itaendelea kuwa na kazi yake ile ya kufanya coordination, kwa maana ya kwamba itaendelea kuangalia sifa stahiki na itaendelea kuvisaidia vyuo katika kusovu wale ambao watakuwa wamepata udahili zaidi ya mara moja. Kwa namna hiyo ni kwamba Tume ya Vyuo Vikuu haihusiki na kuwapeleka hawa wanafunzi katika vyuo hivyo, watachagua wenyewe kama ambavyo tulifanya mwaka jana, lakini safari hii tumeuboresha huo mfumo, na mfumo huu ni wa electronics, hakutakuwa na mfumo wa manual.
TCU kupitia katibu mtendaji wake imewataka wanafunzi wanaotaka kudahiliwa kuhakikisha wanazingatia muda wa kujisajili pamoja na kusoma miongozo ili kujua vigezo vinavyotakiwa.
Waombaji pia wanashauriwa kuwasiliana na vyuo wanavyopenda kwenda kusoma ili kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo wanazotarajia kuomba udahili kwa lengo la kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Waombaji wenye vyeti vya nje ya nchi ni lazima wawasilishe vyeti vyao Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA au Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE ili kupata ithibati ya ulinganifu wa sifa zao kabla ya kuomba udahili.
Aidha, kufungwa kwa dirisha la usajili kwa awamu ya kwanza ndio mwanzo wa kufunguliwa kwa dirisha hilo katika awamu ya pili inayotarajiwa kufunguliwa Novemba 3 hadi Novemba 7 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Takriban watu 35 wamekufa baada ya daraja kuvunjika ghafla kwenye jiji la Genoa nchini Italia. Daraja hilo lililopo kwenye barabara inayotumiwa na idadi kubwa ya watu limeangukia magari ambayo baadhi yake yalikuwa na watu ndani, na hivyo idadi ya watu waliokufa inaarifiwa huenda ikaongezeka. Polisi nchini Italia wamesema hali mbaya ya hewa iliyoambatana na mvua imesababisha kuvunjika kwa daraja hilo lililopo kwenye barabara kuu inayounganisha Italia na Ufaransa, na juhudi zaidi za kuwatafuta manusura zinaendelea. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia, Matteo Salvini, amesema vikosi vya uokoaji vyenye watu 200 vimejitokeza mapema kutoa msaada katika eneo hilo na waokoaji zaidi wanaendelea kufika kwenye eneo hilo.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka watumishi mkoani humo kufanya kazi kwa maslahi ya wananchi na si kwa matakwa yao, kauli aliyoitoa alipokutana na watumishi wakuu wa idara na wazee wa kimila wilayani Kilolo. Zuhra Zuheri anatuarifu zaidi.
Ally Hapi amesema wakati wa watu kufanya kazi kwa mazoea umepita na sio kutumia vyeo vyao kuwakandamiza wananchi wanyonge.
Wako watu wanajisahau, wanafanya kazi kwa mazoea, wakifikiri vyeo vile ni zawadi zao na familia zao. Kwa mimi kwenye uongozi wangu, wananchi ninaowaongoza wako mbele, watu kwanza, na nitampima kila mmoja wenu kwa namna ambavyo wananchi wanaridhika na huduma ambazo mnawapa.
Katika utendaji wake, Ally Hapi amesema hatamvumilia mtendaji yoyote atakayezalisha migogoro, huku akiwataka watumishi kusimamia na kubuni vyanzo vipya vya mapato ya wilaya ya Kilolo.
Ongezeni nguvu zaidi, juhudi zaidi, mikakati zaidi kukusanya mapato ya serikali.
Awali mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdallah alimsomea taarifa ya wilaya hiyo ambapo amesema asilimia kubwa ya pato la Kilolo hutegemea zaidi kilimo.
Katika kuhakikisha wananchi wanajikwamua kiuchumi, wilaya inatarajia kutekeleza mikakati ifuatayo: kufufua mashamba na kiwanda vilivyoko katika ukanda wa juu wa wilaya eneo la Dabaga. Mashamba ya chai yana ukubwa wa hekta 300.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi pia amewaomba wazee kumpa ushirikiano wa kimawazo na kiutendaji ili utendaji wake uwe mwepesi kipindi chote atakachokuwa akiwatumikia Wanairinga. Kutoka wilayani Kilolo mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka huko Iringa, tunaungana na Sofia Kilomanga katika utabiri wa hali ya hewa.
Naam, habari ya kutwa na karibu sana katika dakika chache tu za utabiri wa hali ya hewa. Tukianza kuangazia maeneo mbalimbali ya nchi, maeneo mengi tunataraji kuwa na hali ya ukavu na baridi tu kidogo, na kasi ya upepo tunataraji itavuma kutokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi kwa kilomita 40 kwa saa. Hivyo tu angalizo linatolewa kwa wakazi na watumiaji wa pwani yote. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu kwa siku ya kesho. Maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kutoka mkoa wa Mwanza. Magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali pia ya ukavu na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kwa Kigoma na Tabora. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro nataraji pia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini ambako hali ya baridi bado ipo, nataraji kuwa na hali ya ukavu na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 11 kwa Mbeya na Iringa. Na tumalizie sasa Lindi na Mtwara ambako kwenyewe tunataraji pia kuna hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 32. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia habari.
Mtu mmoja ahukumiwa miaka 20 jela kwa kukutwa na nyara za serikali. Bodi ya bima ya Amana yasema inashindwa kufunga zoezi la malipo la fidia kisa wateja wengi hawana elimu.
Nam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ikiwa nami Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Momba mkoani Songwe Zabibu Mpangule amemhukumu kifungo cha miaka 20 jela Telestori Sichula, mkazi wa kijiji cha Kakozi kata ya Ndalabo wilayani Momba, baada ya kukutwa na hatia ya kupatikana na vipande 13 vya meno ya tembo na kufanya biashara ya nyara za serikali kinyume cha sheria. Akisoma hukumu hiyo mbele ya mwanasheria mwandamizi wa serikali Joseph Upande akisaidiwa na mwendesha mashtaka mteule wa polisi Leonard Mwamafupa, Hakimu Mpangule amesema mshtakiwa alikuwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kupatikana na vipande 13 vya meno ya tembo wanne vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 136 na kujihusisha na biashara ya nyara za serikali kinyume cha kifungu namba 86 kipengele cha 3 cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, sheria namba 5 ya mwaka 2009, sambamba na sheria ya kuzuia makosa ya uhujumu uchumi sura 200 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002.
Sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, sheria namba 5. Akisoma hukumu hiyo mbele ya mwanasheria mwandamizi wa serikali Joseph Pande akisaidiwa na mwendesha mashtaka mteule wa polisi Leonard Mwamafupa, Mheshimiwa Mpangule amesema mshtakiwa alikuwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kupatikana na vipande 13 vya meno ya tembo wanne vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 136 na kujihusisha na biashara ya nyara za serikali kinyume cha kifungu namba 86 kipengele cha 3 cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, sheria namba 5 ya mwaka 2009.
Mahakama kama ilivyoamuru ni kwamba vipande hivyo 13 vya meno ya tembo vinatakiwa vitaifishwe kwa mali ya serikali na vinapelekwa kwenye idara husika ya wanyamapori kwa ajili ya taratibu zao zingine za kisheria na kiidara kiujumla. Mimi nitoe tu wito kwa wananchi wote kwa ujumla kwamba hawapaswi kwa kweli kujihusisha na vitendo vyovyote vya kuhujumu mali asili ama kufanya makosa yoyote ambayo ni ya jinai, kwa sababu serikali ipo na serikali inafuatilia kwa ukaribu kabisa, hakuna atakayepona.
Awali mshtakiwa huyo alikanusha kutenda makosa yote mawili. Hata hivyo, upande wa jamhuri ukiongozwa na mwanasheria wa serikali Mheshimiwa Pande ulileta mashahidi 6 walioithibitishia mahakama kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo. Hakimu Mpangule baada ya kumkuta na hatia amemhukumu Bwana Telestori Sichula kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa kila kosa, adhabu inayoenda sambamba na kuamuru vipande vya meno kutaifishwa kuwa mali ya serikali na kukabidhiwa idara ya wanyamapori. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Wafanyabiashara wamesema suala la elimu ya msamaha ya kodi kwa wafanyabiashara ni moja kati ya kero zilizo ndani ya mfumo wa kodi ambazo wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu sana, hivyo wanaishukuru serikali kulifanyia kazi suala hilo. Kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, wamesema kuwa mwitikio ni mkubwa wa maombi, lakini bado wanaendelea kutoa elimu zaidi kwa wafanyabiashara kutokana na baadhi yao kutokuwa na ufahamu wa kutosha. Hivyo leo wamekutana na wafanyabiashara wapatiwe elimu kisha watume maombi na watakaokidhi vigezo vya kisheria wapate msamaha wa kodi.
Tunapoelekea katika uchumi wa ushindani, ni muhimu sana serikali ikafikiria namna na njia mbalimbali ya kuwawezesha wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao kwa upana na kwa ufasaha ili waweze kulipa kodi zaidi. Hatua kama hii ikifanyika katika namna ilivyofanyika namna hii, kusema kweli inatia hamasa, inatia moyo kwa wafanyabiashara wengi kulipa kodi zao kwa namna ambavyo inatakiwa. Sisi kama wafanyabiashara ambao tumewekeza katika kiwango kikubwa sana hapa nchini kwetu, hatuna wala sio mfanyabiashara mwingine yoyote, hamna mtu ambaye ana nia ya kutokulipa kodi. Kodi ipo inakuja kutokana na irregularities mbalimbali ambazo zinatokana na hali ya biashara ilivyo. Kwa upande mmoja tufahamu kwanza kuna sheria, lakini kwa upande wa pili kuna hali halisi ya kibiashara.
Tutakapokuwa tumezungumza nao hapa, tukiwaelekeza utaratibu mzima wa kuleta maombi, sifa ambazo zinastahili ili mtu aweze kupewa huo msamaha na muda ambao umewekwa kisheria, tunadhani kwamba itawafanya wajitokeze kwa wingi kuweza kuleta maombi yao na hatimaye kuweza kusikilizwa na kutolewa uamuzi na Commissioner General ili waweze kunufaika na msamaha huu ambao serikali yao tukufu na pendwa imeweza kuutoa kwao.
Bodi ya Bima ya Amana imesema imeshindwa kufunga zoezi la kulipa fidia wateja wa benki tano zilizofilisiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kukosa mtaji kutokana na wateja wengi kutokuwa na elimu na hivyo kutofika kwa wakati kupata malipo yao. Kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana Richard Malisa amesema ni 3% tu ya wateja ndio wanaostahili kulipwa zaidi ya shilingi milioni 1.5, zoezi ambalo litaanza baada ya kuuzwa kwa mali za benki hizo. Temalugi Kasuga amezungumza na kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Amana Richard Malisa kufahamu wamefikia wapi kwenye mchakato wa malipo hayo.
Ni ufahamu wa watu wa kwamba hizo benki pengine zimefungiwa, na kama zimefungiwa kuna utaratibu gani unaendelea. Kwa sisi tulichofanya, tulijitahidi kupitia kwenye vyombo vya habari kama chombo chetu hiki na magazeti na vingine, lakini kwa kuwa benki hizi nyingi ziko vijijini, inaonekana pia hizi habari hazifikii kila mtu kutokana na shughuli za kule vijijini. Kwa hiyo watu wengi hawajajua. Sasa tunachofanya sisi kupambana na hii changamoto ni kujaribu kutafuta njia za kufikia watu. Kule ambako kuna taasisi kama za dini tunapitia huku kutoa matangazo kwenye makanisa kama ni makanisa, kutoa matangazo misikitini, kutoa matangazo kwenye wadi, kutoa matangazo kila ambako tunafikiri mwananchi wa kawaida atapata habari, tunajitahidi. Siku hizi tunashukuru pia tuna simu. Kwa sasa hivi tunatumia zile data tulizonazo kwenye mabenki. Kwa yule ambaye alikuwa ameacha mpaka namba ya simu tunampigia. Na hili imetusaidia sana ile simu kujaribu kuibua watu wengi kuja kujua na kuja kuchukua fidia zao.
Kwa upande wa wateja ambao walikuwa na amana kubwa zaidi ya milioni 1.5 ambayo mlianza kuitoa, hawa vipi mchakato wao?
Kwa hizo tano zilizofungia, wenye amana za kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1.5 ni 97%. Kwa ina maana 3% peke yake ndio wale wanaosubiri zoezi la ufilisi. Sasa kama unakumbuka last time nilijaribu kusisitiza kwamba uzuri wa utaratibu uliokuwa na serikali ni kwamba kwa benki hizi tatu watu zaidi ya 97% tutamalizana nao kwenye fidia ya amana, bima ya amana. 3% tu ndio ataenda kusubiria mauzo ya mali ya benki na makusanyo ya madeni ya benki ili wagawane kwa mujibu wa sheria ya ufilisi.
Tunaona zoezi hili bado limeendelea kusuasua kwa sababu bado hamjakamilisha mpaka sasa watu kumalizika. Mnatarajia kulimaliza lini?
Sheria tulionayo haikuweka muda wa mwisho kusema labda baada ya mwaka mmoja ndio itafunga au mwaka mmoja. Hapana, sheria haijasema, iko imeliacha wazi, na hiyo ni changamoto mojawapo katika mazoezi haya. Nafikiri kwenda mbele tutabidi tuone kama sheria hizi zitabidi ziangaliwe ili kuweza kuweka muda utakaosukuma watu wajitokeze ili waje wachukue haki yao kwa wakati. Lakini nimesema pia sasa hivi watu wanaojitokeza ni wachache. Sasa kwa kuwa vile vituo viko nje na ofisi yetu viko mikoani, kuna gharama za kuendesha zoezi hili. Sasa tunaona kama watu wanaendelea kuja wachache, tunafikiria au tunao mpango wa kuweka agent. Tuchague benki nyingine, tuongee nao, tukishakubaliana wao watakuwa wanaendelea sasa kuendelea kutoa fidia kwa wale watu ambao hawajajitokeza hadi sasa, ili kupunguza gharama na ili kuleta ufanisi kwenye zoezi zima, na wale watu walioko kule waweze kuja kuendelea kufanya kazi zingine.
Richard Malisa huyo, kaimu mkurugenzi Bodi ya Bima ya Amana, alipozungumza na Temaluge Kasuga. Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amewataka watendaji wanaoshabikia ukabila na uzawa katika utendaji wa kazi kuacha mara moja ili kuimarisha nguvu ya pamoja itakayosaidia kustawisha maendeleo ya mkoa huo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika baraza la madiwani wa wilaya ya Makete, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka anasema serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuzingatia utengamano wa watendaji bila kujali kabila au mahali wanakotoka, zaidi utazama namna ya kuboresha ufanisi katika idara zote muhimu.
Kitaka kulocalize utendaji wa kazi, kwa sababu ninyi mnaweza kuongea kinyumbani na waheshimiwa alafu mkafanya mambo yasiende. Nikishajua yeyote ambaye ni kikwazo nitamuondoa, na hiyo nitahamisha, kwa sababu uwezo wa kuhamisha huyu bwana anao. Kimwambia hamisha, anahamisha tu hapa, unaenda Ludewa, nenda sehemu. Kwa hiyo hata ile nyumba ulianza kufyatua matofali utaiacha katikati.
Ameongeza kwa kuwataka watumishi wazawa kukubali kuchangamana na kuwapa ushirikiano watumishi wanaokuja kujumuika nao katika maendeleo ya ujenzi wa taifa.
Nataka kuiona Tanzania, nataka kuona Mkinga hapa, Mbena hapa, Chaga hapa, Mpare hapa, Msukuma hapa, Ngoni hapa, sura kwenye ofisi ya umma. Sio naleta watu wanaongea lugha moja kwenye ofisi ya umma. Wa kuongea lugha moja waacha wao wachaguliwa.
Baadhi ya watumishi pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Makete Francis na Maumbo wanazungumzia kuwepo kwa ukabila na namna wanavyofanya jitihada kukabiliana nao.
Watu wa aina moja hawana ule upeo wa maendeleo wa sehemu nyingine, kwa hiyo hawana experience ya sehemu nyingine, wanayo ya kwao tu. Kwa hiyo inaweza ikaathiri, na pia kwa sababu anatoka pale pale, inaweza ikaathiri kwa maana hiyo kwamba yeye ni mwenyeji wa pale pale. Kama kweli hana muono mpana, athari yake ni kubwa.
Kwa hiyo ni nafasi yetu sisi viongozi tena kuweza kusimama na kuendelea kutengeneza timu nzuri za wataalamu na watendaji wanaowasaidia, na sisi katika nafasi za utendaji mkuu na uongozi kwa jumla, kuwa kitu kimoja, kuwa pamoja na tena kushauriana na kuona mwelekeo gani kwa tamko, lakini pia kwa maelekezo na usimamizi wa kazi.
Kikao hiki cha madiwani kimejikita katika kujadili hoja 16 zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mgombea urais kupitia tiketi ya upinzani nchini Mali, Soumaila Cisse, amesema atapinga matokeo ya urais yaliyotangazwa akidai kuwa uchaguzi uliofanyika juzi Jumapili uligubikwa na vitendo vya udanganyifu. Kura zinaendelea kuhesabiwa, lakini uchaguzi huo ulishuhudia dosari za kuuawa kwa mhudumu mmoja kwenye kituo cha upigaji kura na mamia ya vituo vya kupigia kura kufungwa kutokana na sababu za kiusalama. Baada ya kushiriki katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais Julai 29 mwaka huu ambao haukupata mshindi wa moja kwa moja, kwa sasa wananchi wa Mali wanaendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi wa duru ya pili. Hata hivyo, Cisse akizungumza mjini Bamako amewataka raia wa Mali kupinga matokeo yatakayotangazwa. Cisse ambaye ni waziri wa zamani wa fedha nchini Mali anachuana na rais anayetetea kiti chake Ibrahim Boubacar Keita. Pamoja na madai hayo ya Cisse, taarifa ya awali ya waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika inaonyesha kuwa uchaguzi huo umefanyika katika hali ya kuridhisha na matokeo yanatarajiwa kutangazwa juma hili.
Polisi mkoani Morogoro inawashikilia watuhumiwa 39 kwa madai ya kuhusika na matukio mbalimbali ya uhalifu katika maeneo kadhaa, kati yao 8 wakitajwa ni vinara wa kutumia silaha. Robert Mayungu anatufahamisha zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa anabainisha namna uhalifu wa kutumia silaha kwa maeneo mbalimbali ya manispaa ya Morogoro yalivyokuwa yameshamiri, huku akiwataja kwa majina wahalifu wanaohusika kukubali kuhusika na matukio hayo.
Askari wetu wakiwa doria waliweza kuwakamata watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hususan kuvamia vibanda vya M-Pesa, baa ambazo ziko pembezoni mwa manispaa hii ya Morogoro na kwenye halmashauri zetu. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 8 ambao wanajihusisha na matukio hayo. Tumeshafanya uchunguzi wa kutosha, wanahusika na katika matukio mbalimbali ya kihalifu katika maeneo yetu, ambao majina yao ni Boniface Michael John, Ramadhani Zuberi, Miraji Jumanne, Gudens Herman, Evarist Raphael, Athumani Hamis, Steve Chambo pamoja na mwingine ambaye anaitwa Lumi Guya.
Aidha, katika matukio mengine yaliyotokea ya ukatili wa kijinsia kwa mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Gairo mwenye umri wa miaka 11, hali iliyopelekea mpaka mwanafunzi huyo kufariki dunia wakati akiendelea na matibabu.
Chanzo cha kifo chake ni baada ya marehemu kuchapwa sehemu mbalimbali za mwili, hususan maeneo ya kichwani na mama yake mzazi. Huyu mama yake mzazi anaitwa Agnes Matayo Mganyasi, ana miaka 41, mkazi wa huko Komamuli. Mtoto huyo alitoroka nyumbani kwa masaa kadhaa, ndipo mama aliamua kumuonya kwa njia hiyo ya kumshambulia. Sasa huo ni ukatili na ambao umesababisha kifo cha huyo mtoto. Alifanyiwa ukatili wa kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kuingiziwa mwiko sehemu za siri. Sasa binti huyu pia nitaomba jina lake tulihifadhi kwa sababu za kimaadili. Mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo amekamatwa
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia wafugaji wanne waliofanya makosa ya kulisha mifugo kwenye mashamba mbalimbali ya mpunga na mahindi ya wakulima yapatayo hekari 12. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Rose, unapiga mtoto wako wa kuzaa utafikiri haingia akilini, unajua.
Nasikitisha kwa kweli, aingia akilini kabisa.
Haya, tunamaliza hivi. Nakumbuka miaka ya nyuma hii, nikirudi miaka ile nilipokuwa nasoma shule ya msingi, walikuwa wanakuja shuleni watu ambao wanaitwa wana mazingaombwe. Ni vigumu kujua wanafanya vipi hadi uamini yale wanayoyafanya ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Sasa nimepata hii video, tafadhali iangalie vizuri jinsi jamaa hawa wanavyotudanganya.
老铁们啊，大型舞台魔术，人体分离。还有不会的，双击两下屏幕，关注我，现在给大家出教学。前面是这样的，后面是这样的。
Tunasema huko.
老铁们啊，大型舞台魔术，人体分离。
Kumbe.
还有不会的，双击两下屏幕，关注我，现在给大家出教学。
Kumbe.
前面是这样的，后面是这样的。老铁们啊，大型舞台魔术，人体分离。还有不会的，双击两下屏幕，关注我，现在给大家出教学。
Ila atakuwa mtu wa mazoezi huyu.
前 面是这样的，后面是这样的。老铁们啊，大型舞台魔术，人体分离。还有不会的，双击两下屏幕，关注我，现在给大家出教学。前面是这样的，后面是这样的。
Kweli.
Kwa hiyo pale kama asingetuonyesha vile na kugeuka nini, unaamini kwamba mtu anaweza akaweka kiwiliwili chake huku na miguu akaiweka pembeni.
Kweli kabisa.
Oh. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Sasa wamepiga hodi CCM, tumewafungulia.
CCM yawapitisha wagombea ubunge waliohamia kutoka CHADEMA kugombea Ukonga na Monduli.
Tathmini halisi ndio tunakutana kesho baada ya kupokea taarifa zote za kutoka kwenye maeneo yaliyokuwa na uchaguzi.
Kamati kuu ya CHADEMA kuketi kesho, ajenda kubwa kutathmini uchaguzi zilizofanyika.
Visimbuzi vya DSTV, vya Azam, vya Zuku, jamani, si kweli kwamba vimezuiwa.
Serikali yaendelea kufafanua kuhusu kutolewa kwa chaneli za ndani kwenye visimbuzi vya malipo.
Shirika la kuhudumia watoto UNICEF lapeleka msaada zaidi kwenye maeneo yaliyoathirika na Ebola.
Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa, na tukushukuru tu kwa kuwa nasi. Azam News itakuwa nawe tena kesho panapo majaliwa. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Sasa ni wakati wa mshike mshike viwanjani na Fatma Chikawe. Sisi tunasema alamsiki.